Asante sana Kulungwa, asante sana wanazengo. Kuna ambao wanamuona Vladimir Putin kama mtu ambaye amefanya jambo ambalo sio sawa kabisa, sio sawa kabisa na matakwa ya ulimwengu jinsi inavyoenda. Kuna ambao wanamchukulia Putin kama ni mtu ambaye ni mtata, mkorofi, mbabe ambaye ameamua kutumia nguvu yake yote kuvamia Ukraine, kanchi kadogo kabisa, kanchi kadogo kenye watu wasiopungua milioni 44 kulingana na taarifa za mwaka 2021 2022. Hatujui taarifa za mwaka 2023 24 zitasemaje, kwa maana kwamba watu wengi sana wamekimbia nchi hiyo, wamekimbilia wengine kusikojulikana kwa sababu ya kichapo cha mbwa koko, kichapo cha mbwa mwitu ambacho kimekuwa kikiendelea huko nchini Ukraine tangu tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2022, ya kwamba ni kipindi ambacho pale mti wenye kijani kibichi unapoanza kupukutisha majani yake. Kwa kifupi ni kwamba Vladimir Putin anaonekana na baadhi ya watu kama ni kiongozi ambaye ni mkorofi, mtata, ambaye hajafanya vizuri, hajafanya sawa kuvamia kanchi kadogo kama Ukraine, kanchi ambako hakajiwezi kiuchumi, kanchi ambako kana bajeti ndogo sana kiusalama, kanchi ambako ndo kwanza kanakuja kuja. Kwa hiyo Putin ameionea Ukraine, Putin anaionea Ukraine. Lakini niseme ya kwamba wazi mwanzo tuisha discuss ya kwamba Putin apigane na Ukraine. Putin alipoingia, alipoanza uvamizi operation ya kuwasaka manyang'au, kuwasaka wauni, kuwasaka walaunga, kuwasaka wababaishaji wa michongo michongo, vijana wa ovyo ambao wametumika kwa kipindi kirefu katika kuwanyanyasa na kuwaua Warusi walio wengi wanaoishi katika majimbo ya Kyiv, katika majimbo Donetsk, Luhansk, Zaporizhia na huko katika jimbo la Kherson. Ameingia ndani ya Ukraine kufanya operation ya kuwanyoosha na kuwafunza adabu wale wote ambao wamekuwa wakitumika vibaya na shetani, wale wote ambao wamekuwa wakitumika vibaya na shetani. Na shetani huyu sio mwingine ni Marekani, ambaye amekuwa akitumia Ukraine kama ndo chambo, kama ndo sehemu pekee ambayo akaingiza ajenda zake kuihujumu Urusi kwa kipindi kirefu sana. Asa dawa ya msaliti, vitabu ambavyo mna vita vitakatifu vimesema dawa ya msaliti huwa ni kifo. Dawa ya msaliti huwa ni nini? Ni kifo. Kwa hiyo ni wazi kwamba Putin ameenda pale kunyoosha historia, kuweka historia sawa na kupunguza mazoea ya siku zote, mazoea ya kwamba Marekani yeye ni Mungu, Marekani yeye ndo kila kitu, Marekani yeye ndo kila kitu. Sasa Putin ameenda kuvunja hii miiko ya kwamba hapana, Marekani sio kila kitu. Na ifahamike ya kwamba Urusi anapigana na Marekani, japo vita vipiganiwi ndani ya Urusi ama ndani ya Marekani, lakini pale vita vinapiganiwa ndani ya Ukraine. Urusi anapigana na Marekani, ndio maana Marekani anajitoa sana. Marekani anajitoa sana, anatoa pesa nyingi mno, pesa nyingi mno ambazo hazikuwahi kushuhudiwa katika historia ya vita. Yaani Ukraine ni taifa ambalo limepewa pesa nyingi sana ambazo hatukuwahi kushuhudia katika historia ya vita ulimwenguni. Ni pesa nyingi sana amepewa. Itakumbukwa bunge la Marekani lilitenga zaidi ya bilioni 40. Huo ni mkopo, mkopo zaidi ya bilioni 40. Achana na pesa zaidi ya bilioni 5 mpaka 10 ambazo zilitolewa hapo kabla, lakini Marekani ametenga, bunge la Marekani Congress, ambao ndio bunge kubwa lenye nguvu lenye ushawishi ulimwenguni, ushawishi wa michongo michongo. Bunge la Marekani limetenga pesa zaidi ya bilioni 40 dola za Kimarekani kuisaidia Ukraine. Kwa maana kama kila wiki Marekani anapeleka package mpya. Kwa hiyo ni wazi kwamba na pale Ukraine wapo mamluki kutoka mataifa mbalimbali, wako wanajeshi wa NATO pale Ukraine kutoka mataifa mbalimbali, wako viraka wengine kutoka maeneo tofauti tofauti wameenda nchini Ukraine kupigana Urusi. Kwa hiyo Urusi anapigana na dunia, Urusi anapigana na dunia nzima. Vita vya kwanza vya dunia Ujerumani alipigana mataifa zaidi ya 26. Vita vya pili vya dunia Mjerumani alipigana mataifa zaidi ya 31, yeye wa 32. Sasa Urusi yuko pale anapigana na dunia nzima. Na vita hivi ni vita vya kiuchumi vile vile, vita vya kisiasa vile vile, vita vya kimipaka na vita vya mafuta. Ni vita kamili ambavyo vimekamilika, na ni moja ya vita ambavyo ni vita ambavyo vina gharama kubwa mno, kubwa mno. Yaani vita vya Urusi na Ukraine na Marekani ni vita ambavyo vina gharama kubwa mno. Kwa hiyo ndugu yetu anasema kwamba Anasema kwamba hapa ananikumbusha ambia Mpoki Buya Kamina Mwandagasha. Tunafurahi sana. Tunafurahi sana kile unachokifanya. Tunafurahishwa sana. Anaitwa Jimmy, mtaalamu wa Jimmy. Huyu mwamba kutoka grupu la Fikra Huru huko ulimwenguni WhatsApp. Anasema nasomaga sana makala zako, zipo vizuri. Wewe ni tofauti na vikaragosi wengine. Asante sana. Anasema maana naona umebobea sana, nashukuru sana. Lakini anasema anafurahishwa sana na makala zetu na uchambuzi mbalimbali kuhusu ulimwengu na uchambuzi ambao sio tangamana na upande wowote kwa kiasi fulani. Kwa sababu anasema unapokuwa mchambuzi unapaswa kuchambua pande zote mbili. Lakini anasema upo vizuri sana mkuu. Naonaga posti zako zinanyambua kote kote. Binafsi naumizwa sana na uvamizi wa Urusi, maana ameharibu sana Ukraine. Hata kama ni kudhibiti NATO, lakini ametumia nguvu kubwa na bila kujali haki za binadamu. Hata ukiangalia logic behind ya ile invasion ni sawa na uonevu uliopitiliza, uonevu uliokubuu, uonevu ambao Urusi amefanya dhidi ya raia wa Ukraine. Maana Ukraine yenyewe haina hata uwezo, maskini ya Mungu. Haina hata uwezo wowote ule, maskini ya Mungu. Haina hata uwezo wa kupigana na Urusi. Bora hata angemchokoza Marekani au Ufaransa ama Ujerumani, maana pale kingenuka vibaya mno. Yaani Urusi angeichokoza Ufaransa, Ujerumani ama Uingereza ama Marekani, kingenuka vibaya mno. Tungeshuhudia vita ambavyo sio vya kawaida kawaida, sio vya kitoto, piga ni kupige. Lakini alitaka kutumia Ukraine kama chanzo cha kuingia vitani na NATO, lakini haikuwa kama ilivyotarajiwa. Sasa hivi ameakalia maeneo kinguvu na bado anaendelea ku advance na more annexations, akifikiria yote hayo hakuna sababu za msingi za uonevu. Russia ni taifa kubwa la kwanza duniani kwa eneo, lakini bado anataka kuchukua na Ukraine baada ya kutosheka na Crimea. Asante sana. Ni kweli Urusi ni taifa lenye eneo kubwa dunia, lakini eneo kubwa la Urusi ni barafu. Eneo kubwa la Urusi limejaa barafu, ambako kule ndo kuna utajiri mkubwa wa mafuta na gesi, madini ya uranium, utajiri mkubwa wa kila aina ya takataka za madini zimejaa katika sehemu kubwa ya Urusi. Na ndio maana gesi safi ulimwenguni, maana kuna gesi alafu na gesi safi. Gesi safi ulimwenguni inatoka Urusi. Alafu ukiangalia vile vile mafuta safi yanatoka Urusi. Na ukiangalia vile vile pia nafaka safi yanatoka Urusi. Na madini uranium safi, dhahabu yanatoka Urusi. Kwa hiyo ni wazi kwamba amesema ameionea. Urusi hajafanya vizuri, ameionea kwa sababu Ukraine ni taifa kadogo. Lakini ifahamike kwamba mzarau mwiba huota tende. Urusi hajaionea Ukraine hata kidogo. Mzarau mwiba huota tende kwa sababu Ukraine mwenyewe haya ameyapanga mwenyewe. Ukraine haya ameyataka mwenyewe, yani mwana kulitafuta, yani mwana kulipata. Ndivyo jinsi ilivyo. Chokochoko mchokone nani? Kwa sababu chokochoko mchokone pweza ya walimwengu hautayaweza. Ndivyo jinsi ilivyo. Sasa ukiangalia Ukraine, yeye aliamua kushirikiana na Marekani. Kuna maabara zaidi za 200 zilikuwa zimejengwa nchini Ukraine. Biological weapons. Urusi na Marekani alikuwa anajenga maabara zaidi ya 200 zilikuwa ziko nchini Ukraine kwa ajili ya kutengeneza virusi na kuvisambaza kuiadhibu Ukraine. Marekani huyu huyu amekuwa, kuna kambi za kijeshi za NATO zilikuwa zimejengwa pale nchini Ukraine kwa kipindi kirefu. Kuna kambi za Marekani zilikuwa pale nchini Ukraine. Kuna viongozi wengi sana wa CIA, majasusi walikuwa wamejaa pale nchini Ukraine kwa lengo ya kuadhibu ama kuwaadhibu na kuwashughulikia wale wote ambao wamekuwa wakiunga Urusi kwa kipindi kirefu ndani ya Ukraine. Kwa hiyo ukiangalia mzarau mwiba huota tende. Wanasema Waswahili ya kwamba mzarau mwiba huota tende, kwa maana kwamba ukipuuza, kwa maana asingeivamia Ukraine Urusi. Asingeivamia Ukraine Urusi, maana ni kwamba Ukraine angekuja kuivamia Urusi. Ndivyo ndo lugha nyepesi kwamba asingeivamia Ukraine, maana Ukraine yeye angekuja kuivamia Urusi, angesaidiwa na Marekani, angesaidiwa na Umoja wa Ulaya, angeivamia Urusi. Sasa Urusi ameamua kujihami, maana Marekani, Urusi iko mbele ya muda, anawaza mbele zaidi tofauti na wengine. Kwa hiyo ameamua kufanya operation hii mapema zaidi ili kuokoa, ili kulinda watu wake kwa baadaye, kwa sababu pia kumbuke Ukraine alikuwa tayari ana vinu vya nyuklia tayari nchini kwake. Sasa mzarau mwiba, huwezi kulala. Wanasema Waswahili ya kwamba hauwezi kulala. Hauwezi kulala na mtu ambaye ameshika kisu. Na usingizi ukaupata kabisa ukalala vizuri, hapana.
Mara nyingi ni kwamba ukiangalia watu wengi wanaona kabisa Ukraine wameonewa, lakini Ukraine anapata kile ambacho alikuwa anakitafuta kwa muda mrefu, kwa sababu Warusi wengi ambao wamekuwa wakiishi nchini Ukraine wamekuwa wakitengwa, wamekuwa wakinyanyapaliwa, wamekuwa wakiuawa ovyo, wamekuwa wakipigwa ovyo, wamekuwa hawapewi kazi kisa tu kwa sababu, kumbuka Ukraine, watu wengi wa Ukraine wanaongea Kirusi, wanaongea Kiukraine. Watu wengi sana majimbo kama hiyo ya Kivu unavyoona hiyo, jimbo kama la Kherson, jimbo kama la Zaporizhia, Luhansk huko, Donetsk, kote huko wanaongea Kirusi. Sasa wale wote ambao wamekuwa wakiongea Kirusi wamekuwa wakinyanyasika na kutengwa kwa kipindi kirefu. Sasa hivi wanapiga kura ya kujiunga na sehemu ya nyumbani kwao. Yaani wanaopiga kura sasa hivi ya kujiunga na sehemu ya Urusi wanaamini kwamba kujiunga na Urusi ni sana kurudi nyumbani. Ni sana mtoto amerudi wapi? Nyumbani. Kwa hiyo wanajiunga na Urusi. Kwa hiyo ni wazi kwamba Ukraine sio kumdharau dharau. Anapigwa, itakumbukwa mwaka 2014 aliyekuwa kiongozi wa Ukraine kipindi hicho, kama sikosei mtaalamu Victor alikuja akapinduliwa akaondoka madarakani. Kwa nini? Kwa sababu kisa alikuwa anafuata ule mlengo wa nini? Wa Urusi. Kwa kwamba watu wa Ukraine wengi walinyimwa haki ya msingi. Warusi wengi wanaoishi nchini Ukraine walinyimwa haki ya msingi. Ndio mwisho wa siku wakawa wanateseka na wananyanyasika. Sasa Urusi ameingia nchini Ukraine kwenda kuwasaka na kuwafundisha adabu wale wote ambao wamekuwa wakihusika kwa muda mrefu kuwanyanyasa Warusi wengi ambao wanaishi nchini Ukraine. Kwa hiyo ni wazi kwamba kwa Urusi ni salama zaidi kuvamia Ukraine kuliko yeye angevamiwa. Yaani ni salama zaidi kwa Urusi kuvamia Ukraine kuliko yeye, maana angevamiwa ingekuwa ni balaa zaidi. Kwa hiyo mwanazengo, ni kwa jicho la kawaida ni kwamba ndio wanasema oh, Marekani Urusi ameionea Ukraine taifa kadogo, akana nguvu maskini ya Mungu. Lakini je, sio taifa dogo, ni taifa kubwa, wako vizuri tangu tarehe 24 mwezi wa pili 2020 mpaka leo wanapambana, wamejihami. So unavyokuwa karibu na taifa kubwa, lazima uwe na uwezo mkubwa vile vile. Yeye Ukraine alikuwa anajua wazi kabisa yeye ni taifa dogo, lakini aliingia vitani. Sasa gharama inakula kwake, na vita siku zote huwa havinaga mwenyewe na huwa havinaga mshindi siku zote. Na ndio maana unaona sasa hivi uchumi dunia nzima, uchumi umeyumba. Duniani kote sasa hivi hali ni mbaya kwa sababu ya vita. Kote hali ni mbaya. Kwa sababu gani? Kwa sababu vita hivi vinaathiri, vinamgusa kila mtu popote pale alipo. Japo wengi wanakuwa hawaelewi. Vita vinamgusa kila mtu. Kwa hiyo ni wazi kwamba hajaonewa, hajaonewa. Ni haki yake ya msingi. Acha apewe dawa, acha apewe dozi ili wajifunze baadaye namna ya kuishi na majirani zao vizuri. Ugomvi wako wewe na majirani zako usiwahamishie wapita njia. Alichofanya Ukraine yeye, ugomvi wake yeye kampa Marekani, kampa Mkanada, kaja kampa Umoja wa Ulaya, si Ufaransa, Uingereza, akawahamishia wapita njia. Baadaye angetumia busara kukaa chini na kuongea na Urusi akayamaliza. Sasa wameona kuongea imeshindikana, kuongea hawawezi, hivyo wameamua kuingia vitani. Kwa hiyo acha manyang'au wafanye, acha manyang'au wamalizane, acha manyang'au wanyukane. Kwa hiyo vita ndivyo jinsi ilivyo, na huo ni uchambuzi mdogo tu kujibu swali la ndugu yangu aida ya kwamba Urusi anamuonea Ukraine. Ni kweli kwa wakati mwingine, kwa jicho lingine, lakini hamuonei kwa sababu Urusi hapigani na Ukraine, Urusi anapigana na Marekani kwa ujumla. Kwa hiyo niseme asante ndugu yangu hapo Bwana Mtaalamu Jimmy uliouliza swali, nikushukuru sana. Nikushukuru sana, lakini wanasema kwamba historia ni mwalimu mzuri sana. Na kwa bahati mbaya sana Waafrika wengi hawapendi historia yao. Waafrika wengi hawafahamu historia yao. Waafrika wengi wanasoma historia ya wazungu, hawajui Afrika imetoka wapi, hawajui Afrika ilikuwaje. Watu wengi wanasoma historia zao kuanzia mwaka 1960. Miaka ya nyuma hawajui Afrika ilikuwaje hapo nyuma, hawajui. Na ndio maana Waafrika wengi wanashindwa kuwa wazalendo kwa sababu hawafahamu historia yao vizuri. Sasa tumekuja na kitabu kinaitwa Afrika, baba wa ustaarabu duniani, ama Afrika chimbuko la mambo yote duniani, ama Afrika chimbuko la ustaarabu duniani, kukujuza ili ufahamu Afrika yako kiundani zaidi, yale ambayo hujawahi kufundishwa mahala popote pale, yapo kwenye kitabu. Kwa hiyo kitabu hicho kinauzwa shilingi 25,000 tu kwa pesa ya Mtanzania, kwa pesa ya mtoto wa mkulima. Popote ulipo nchi kitakufikia, popote ulipo nchi kitakufikia. Asante sana, asante sana.